Naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha kwenye ofisi zetu za Wakala wa Nishati Vijijini. Mimi ninaitwa Injinia Gissima Nyamo-Hanga, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa REA. Karibia 70% ya Watanzania wote wanakaa vijijini, na serikali kwa kulitambua hilo ikaanzisha chombo hiki, Wakala wa Nishati Vijijini REA, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa watu ambao wanaishi maeneo ya vijijini tunapata namna ya kuwasaidia kuendeleza juhudi zao za kujikwamua kiuchumi, za kujiendeleza kijamii, lakini katika juhudi zao nzima za kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Lakini kutokana na juhudi za serikali kupitia Wizara ya Nishati na Madini na taasisi yetu ya Wakala wa Nishati Vijijini, kiwango hicho cha upatikanaji wa umeme kimeweza kukua kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi tunavyoongea, mpaka kufikia mwezi wa Juni mwaka 2016, 58% ya Watanzania wote wanapata huduma ya umeme. Lakini tukiangalia pia kwa upande wa vijijini, sasa 41% ya wakazi wote wa vijijini wanapata huduma ya umeme. Kwa takwimu za mwaka 2015 wakati wa uchaguzi za TAMISEMI zilionyesha kwamba tunavyo vijiji peke yake, vijiji kuacha mitaa, tunavyo vijiji 12,268, na mpaka hivi tunavyoongea sasa 37% ya vijiji hivyo sawa na vijiji 4,395 tayari vinapata huduma ya umeme. Tumewezaje kufikia hizo alama ninazozitaja au ufanisi ninaoutaja? Ni kwa sababu serikali kwa makusudi kabisa imeongeza nguvu nyingi ya kutenga fedha kwa ajili ya miradi ya nishati vijijini. Sasa juhudi hizo za serikali ndo zimeweza kutufikisha hapa tulipo. Nadhani wengi wetu mnafahamu kwamba kumekuwa na kuanzishwa kwa makao makuu ya wilaya mpya. Na kama tunavyofahamu, makao makuu ya wilaya huwa yanakuwa ni kitovu cha maendeleo ya vijiji na wananchi ambao wako katika halmashauri za wilaya husika. Sasa mpaka kufikia sasa, kupitia miradi ya serikali inayotekelezwa na Wakala wa Nishati Vijijini chini ya uongozi wa Wizara ya Nishati na Madini, tumeweza kupeleka umeme katika makao makuu mapya ya wilaya zote ambazo zimeanzishwa. Kwa hiyo hivi tunavyoongea hakuna halmashauri ambayo haina umeme. Na kwa ujumla wake tumeweza kufanya hivyo kwa wilaya mpya 25 zilizotangazwa na serikali. Wilaya moja ambayo imebaki ambayo haina umeme, wilaya mpya ya Tanganyika kule Katavi. Sasa sisi kama moja wa taasisi ya serikali ambao tumekuwa tukitoa mchango wetu kwa ajili hasa ya kuboresha upatikanaji wa umeme nchini, tumeona ni vema kwamba pamoja na mengi yote mazuri ambayo serikali imeyafanya kupitia taasisi yetu hii, lakini ni vizuri sasa tukae pamoja na wenzetu wa ofisi ya takwimu tufanye utafiti wa pamoja ili uweze kubaini kwamba hali ya nishati kitaifa hususani katika maeneo ya vijijini ikoje. Lakini hiyo itakuwa na manufaa mengi. Baada ya utafiti huu kutakuwa na manufaa mengi ambayo yatatusaidia sasa kujua ni namna gani tuendelee kupanga katika namna ambayo ni sahihi na katika namna ambayo itaendelea kutupa matokeo chanya katika sekta hii ndogo ya umeme vijijini.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeanza kufanya utafiti wa kuangalia hali ya upatikanaji wa nishati Tanzania, hususan katika maeneo ya vijijini kwa mwaka 2016. Utafiti huu utafanyika mikoa yote 26. Utafiti huu unafanywa na serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini ambaye ndio REA pamoja na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ambayo mara nyingi tunakutana, National Bureau of Statistics, kwa kuwa ndiyo yenye mamlaka kutokana na sheria ya takwimu ya mwaka 2015. Lengo la utafiti ni kukusanya takwimu rasmi zinazohusu hali ya upatikanaji wa nishati ya umeme katika ngazi ya jumuiya na kaya mbalimbali katika nchi yetu, matumizi ya umeme na nishati jadifu pamoja na faida zake kwa maendeleo. Utafiti huu utahusisha jumla ya maeneo yapatayo 676 na utahusisha jumla ya kaya binafsi zipatazo 10,140. Tutakuwa na timu ya wadadisi wapatao 130 ambao watahusika katika ukusanyaji wa taarifa hizi, ambapo kila mkoa utakuwa na wadadisi watano. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu kuwa tupo katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia, hivyo utafiti huu wa kuangalia hali ya upatikanaji wa nishati Tanzania utafanyika kwa mfumo wa kielektroniki, ambapo wadadisi watatumia simu za kiganjani kuwahoji wanakaya na viongozi wa vijiji pamoja na mitaa, kisha kujaza majibu ya mahojiano hayo kwenye madodoso yaliyopo. Aidha, nitumie fursa hii kuwaomba wananchi kutojichukulia sheria mkononi kwa kuwadhuru wadadisi wanapokuwa wanafanya tafiti mbalimbali kwa ajili ya kuisaidia nchi yetu kupata takwimu rasmi zinazosaidia katika kutunga sera na kupanga mipango ya maendeleo.
Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.